Hi guys, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi hiki cha urembo na vipodozi kama kawaida. Nimekuja kujibu swali la watu wengi ambao mmekuwa mkinifuata inbox na kuniuliza kwamba mimi natumia vitu gani kutengenezea losheni zangu. Na nimeona tu nifanye video ili nijibu swali hili kwa watu wote. Losheni yangu inatengenezwa kwa kutumia chakula na matunda na mitishamba, lakini pia na vitu vingine. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu kwenye losheni yangu kikikosekana, losheni yangu inakuwa haifanyi kazi kabisa, ni karoti. Karoti ndo kila kitu kwangu. Mimi hutumia karoti, papai, essential oil mbalimbali, na essential oil ambazo huwa natumia ni essential oil tatu, lemon essential oil, lakini pia natumia lavender essential oil pamoja na olive oil. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa nahitaji ni shea butter, huwa natumia shea butter. Lakini pia huwa natumia beeswax kwa ajili ya kukutanisha vitu vya hii beeswax inanisaidia kuunganisha vitu vya maji na vitu vya mafuta. Mfano hizo essential oil zote ni za mafuta, lakini carrot na papai ni vitu vya maji maji. Kwa hiyo beeswax inanisaidia kuviunganisha vile vitu na kuwa kitu kimoja. Lakini pia huwa nahitaji preservative kwa ajili ya kuzuia kulinda lotion yangu kutokuharibika, maana vile vitu vyote ninavyotumia ni fresh. Lakini pia huwa naweka dawa ambayo nimechanganya kutokana na miti mbalimbali na isaga na ikausha na isaga. Hii dawa inasaidia kunyonya sumu kali za losheni zilizowaasili watu kwenye ngozi. So vitu ninavyotumia mimi ndo hivyo, ni vitu salama kabisa, na ukitumia losheni yangu ni nzuri. Ndio maana mtu akwambia hivi nina wiki sasa sing'ai, huwa nawaambia ni bora uwe mvumilivu, maana losheni hii ni salama. Ukiipata weupe unaupata weupe mzuri na wa kupendeza. So ninaomba tu mnielewe kuwa hivyo ndo vitu ninavyotumia. Na kuhusu darasa la watu wanaotaka kujifunza, nina maswala ambayo namalizia very soon nitatoa darasa.